Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa kipindi chetu hiki cha Tuijenge Ndoa Yetu. Hii leo ikiwa ni sehemu ya 13 ya mfululizo wa mafundisho yetu haya. Kumbuka haya ni mafundisho ambayo yanatuimarisha sisi ambao tuko kwenye mahusiano ya kindoa, lakini pia hata wale ambao wanatarajia kuingia katika mahusiano haya. Ni mambo muhimu ambayo yanaweza kukujenga, kukuimarisha na kukutia moyo. Sasa katika sehemu yetu hii ya 13 nataka kuzungumzia kwa habari ya uhuru wenye mipaka. Uhuru wenye mipaka. Na neno ambalo tunakwenda kulisoma linatoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 13. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 13, ambapo anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Haya tunayaona ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wagalatia kwamba wao waliitwa ndani ya Kristo ili waweze kuwa huru. Ili waweze kuwa huru. Lakini ule uhuru wao ule ndani ya Kristo, wasiwe na uhuru bila uwajibikaji, wasiwe huru bila kuwa responsible. Kwamba uhuru wao usiwe sababu ya kuufuata mwili, ya kuufuata mwili. Lakini anasema tumikianeni kwa upendo, manake utumieni huo uhuru mlionao responsibly. Utumieni huo uhuru katika ile hali ya kuwajibika. Yaani uhuru wenu lazima uwe na mipaka. Sasa basi, katika mahusiano yoyote yale, mahusiano yoyote yale, lakini hapa tuna base kwenye mahusiano ya kindoa, lakini mahusiano yoyote yale, mtu na rafiki yake, sijui bosi na mfanyakazi wake, mke na mume, ili yaweze kudumu, lazima tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Kwa sababu kuna hadithi nyingi katika mambo ya mahusiano. Mwingine anaweza kusema kwamba oh, sisi wanaume tunataka mwanamke mbunifu, sijui mara leo kaweka kitanda hivi, mara kesho kaweka hivi. Nataka kusema hivi, unaweza ukawa na huo ubunifu wote, lakini bado mahusiano yasifanye nini? Yasikae vizuri. Msingi wa uzuri na uimara wa mahusiano yoyote ni neno la Mungu. Hapa ndio kuna principles, kuna kanuni, kuna miongozo ambayo ndiyo itatuwekea msingi imara katika kuimarisha mahusiano yetu, yawe ya kindoa au mahusiano mengine yote. Sasa basi, kama nilivyosema hapa, Paulo anawaeleza hawa kwamba maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu isiwe sababu ya kuufuata mwili. Sasa kuna watu ambao wanaingia kwenye mahusiano lakini bado hawataki kupoteza uhuru wao. Kama unaingia kwenye mahusiano na hutaki kupoteza uhuru ulionao, hayo mahusiano yameshakufa kabla hayajaanza. Mtu yoyote ambaye amekubali kuingia kwenye mahusiano lazima ajue kwamba anapoteza sehemu ya uhuru alionao kama anataka mahusiano yake yaimarike na mke wake na mume wake. Hivyo kama utaingia kwenye mahusiano na bado unataka uwe na uhuru usiokuwa na mipaka, hutaweza. Nataka nikwambie plainly, kwa mujibu wa neno la Mungu, hutaweza kudumu katika hayo mahusiano. Sasa Kuna watu wako kwenye mahusiano lakini wanataka uhuru uliopitiliza wa kurudi nyumbani saa anayotaka yeye. Lazima kama unataka mahusiano yako ya dumu ya kindoa, lazima uwe na uhuru wenye mipaka katika swala zima la kurudi nyumbani kwa masaa yanayokubalika. Haiwezekani tu utoke usiulizwe uko wapi, unafanya nini, kwa sababu tu unataka uhuru usiokuwa na mipaka. Yaani wewe utakuwa bado huna nia ya kudumisha mahusiano. Lakini kuna watu wako kwenye mahusiano wanataka uhuru wa kukaa maeneo wanayotaka wao kwa muda wanaotaka wao. Let's say mtu amerudi kutoka kazini, anataka kwenda bar. Anakwenda bar, maeneo anayotaka yeye ndio uhuru wake, na anataka kukaa huko bar mpaka saa 8 za usiku, saa 9. Umeona? Kwa sababu anajiona kwamba yuko huru. Nataka kukuambia unapotoka. Kuna mtu yuko kwenye mahusiano, hasa vipindi vile vya mechi zile, sijui ligi ya Uingereza, sijui ya wapi, anataka kutoka arudi saa 6 za usiku, saa 5 za usiku, kwa sababu anaamini yuko huru. Nataka kukwambia hivi, uhuru wako lazima uwe na mipaka. Japo unapenda sana hizo mechi, lakini ukijua uhuru wako una mipaka, utarudi aidha uangalie nyumbani au utafute namna nyingine, kwa sababu unathamini sana mahusiano yako kuliko mpira. Kwa hiyo ule uhuru ulionao wa kuangalia mechi huko nje unawekewa mipaka ili kuweza kudumisha hayo mahusiano. Nje ya hapo umeumia. Umeumia. Lakini kuna watu wako kwenye mahusiano wanataka sana kuwa na uhuru usio na mipaka wa kuwa na marafiki. Akiulizwa huyu nani, atasema huyu ni rafiki yangu wa kike, sijui tulisoma naye, sijui tulifanya naye kazi. Huyu ni rafiki yangu wa kiume, sijui tulikuwa naye wapi, sijui tulifanya naye wapi. Kwa hiyo anataka kuwa na uhuru usiokuwa na mipaka kwa ajili ya marafiki alionao. Nataka kukwambia hivi, kama umeoa au umeolewa, uko kwenye mahusiano ya namna hiyo, lazima uhuru wako wa kuwa na marafiki uwe na mipaka. Uwe na mipaka. Lazima kuna marafiki wengine utawapunguza. Utawapunguza kwa sababu kuwa na uhuru wa kuwa na marafiki ambao hawana mipaka itakugharimu katika mahusiano yako. Vinginevyo, ukitaka kuboresha hilo zaidi, lazima rafiki yako wewe awe rafiki pia wa partner wako. Rafiki yako wewe kama mwanaume lazima pia awe rafiki wa mkeo. Itasaidia. Lakini kuwa na kundi kubwa la marafiki ambalo halina mipaka, nataka kukuambia you have to choose. Kuwa na uhuru huo usio na mipaka wa kuwa na marafiki. Unapigiwa simu saa 8 za usiku, messages zinaingia sijui saa ngapi za usiku, unasema huyu ni rafiki yangu, huyu sijui nani wangu, tulisoma naye. Huo uhuru ambao hauna mipaka kwa habari ya marafiki utacost hayo mahusiano ulionayo. Kama unabisha, jaribu, na kama umejaribu endelea, alafu utakuja kuniambia. Lakini kuna uhuru wa matumizi ya simu. Kuna watu wanataka kuwa na uhuru wa matumizi ya simu usio na mipaka. Katumia simu alipokuwa kazini, katumia simu alipokuwa nyumbani, katumia simu alipokuwa sijui njiani, katumia simu alipokuwa wapi, mpaka kitandani simu, mpaka. Kwa hiyo hana mipaka ya matumizi yake ya simu, kwamba sasa nimeshatumia simu imetosha kwa sasa, ngoja niweke hapa nikae labda na familia yangu au na mke wangu au na nani wangu. Kwa hiyo unakuta every time simu ndio imempossess, simu ndio imemtawala, simu ndio imemmiliki. Kwa hiyo anafanya mahusiano na watu wa ofisini, watu wa nje, marafiki, lakini hana mawasiliano na mke wake au na watoto wake au hivyo, kwa sababu simu ndio imefanya nini? Imempossess, imemtawala. Kwa hiyo anataka uhuru wa matumizi ya simu usio na mipaka. Huo uhuru wa matumizi ya simu usio na mipaka utagharimu mahusiano yako, kwa sababu kile kitu unachokithamini utakipa muda wa kutosha. Kama unamthamini mkeo, Kama unamthamini mmeo, utampa time. Lakini kama humthamini, manake most of your time utatumia kwa watu wa nje kwa mawasiliano kwenye nini? Kupitia simu. Kwa maana hiyo sasa utakuwa unatengeneza ufa na mpasuko mkubwa kwenye mahusiano yako huku ndani, na utajenga hayo ya nje, lakini ya ndani yatakuwa yameharibika. Kwa hiyo lazima uchague. Maisha yetu yamejaa full of choices, yamejaa wingi wa uchaguzi. Ni wewe tu uchague unataka nini. Kama unataka uhuru ambao hauna mipaka, ujue lazima itakuletea shida kwenye mahusiano ulionayo. Lakini kuna watu wako kwenye mahusiano wanataka kuwa na uhuru usio na mipaka kwa habari ya kuongea. Yaani yeye kuongea kwake hana mipaka. Ataongea non-stop na ataongea bila kuchagua maneno. Nataka kukwambia itakugharimu kwenye mahusiano. Kuongea kwako lazima kuwe na mipaka. Unaongea kwa kiasi gani na unaongea vitu gani? Hiyo mipaka lazima iwepo. Ni neno gani unachagua la kumwambia mumeo? Neno gani unachagua la kumwambia mkeo? Lakini kama hutakuwa na mipaka yenye kukuzuia kwamba hiki usiongee, hiki ongea, hiki jizuie, hiki, kama huna hiyo mipaka, utajikuta kwamba unazungumza maneno yenye kumvunjia mwenzako heshima, maneno yenye kumuumiza mwenzako, maneno yasiyo na staha, maneno ambayo ni ya kihuni, maneno ambayo hayafai, kwa sababu wewe umetaka uhuru wa kuongea, uhuru wa kutokuchagua maneno. Kwa hiyo unaongea kama chiriku, lakini unaongea bila kuchagua maneno. Nataka nikwambie hivi, bila kumung'unya maneno wala bila kupepesa macho, hayo mambo yatagharimu mahusiano yako, na you'll never, you'll never, you'll never, you'll never stay long katika hayo mahusiano. Na ndio maana Biblia inatuambia kabisa kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali neno lenye kujenga la kumfaa muhitaji. Kwa hiyo unapokuwa na uhuru wenye mipaka kwa habari ya maneno, ile mipaka kwenye ule uhuru itakupa kuchagua kwamba hapa niseme neno gani litakaloponya moyo wa mke wangu, niseme neno gani litakaloponya moyo wa watoto wangu, niseme neno gani litakaloponya moyo wa wazazi. Husemi tu kwa sababu unataka kusema, mdomo kwa sababu ni wa kwako, kwa hiyo unaachilia, tunaachilia. Hapana. Lazima uwe responsible katika uhuru uliopewa. Mdomo ni wa kwako sawa, lakini lazima uwekee mipaka. Sio unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu, itakugharimu kwenye mahusiano. Utakugharimu kwenye mahusiano. Lazima unavyoongea na mmeo na mkeo iwe tofauti na unavyoongea na watu wengine huko. Lakini kuna watu wanaotaka uhuru wa kutoka na kutembea usio na mipaka. Awe anatoka, hawezi kuaga, hawezi kusema nini, hawezi kusema yuko wapi, kwa sababu anataka uhuru wa kufanya nini? Uhuru wa kutoka na kwenda anakotaka. Hiyo nayo itakugharimu. Lazima uhuru huo uwe na mipaka, kwamba unakwenda wapi, wapi huendi, kwa ruhusa zipi, kwa maelekezo yapi, kwa makubaliano yapi. Lazima ukishavunja hiyo mipaka ujue kwamba mahusiano yako yatakuwa katika hatari. Lakini kuna watu wako kwenye mahusiano wanataka uhuru usio na mipaka wa kuwaza. Wa kuwaza. Anajiachilia tu, anawaza vibaya, anawaza upuuzi dhidi ya partner wake mwenzake bila kuwa na mipaka. Nasema hiyo itakukost. Lazima unavyowaza, ule uhuru wa kuwaza lazima uwe na mipaka, kwamba ufike mahali usema huenda ninavyomwazia mwenzangu hivi, hapana, nakosea. Huenda hizi fikra zangu ni potofu, unaziwekea mipaka. Lakini ukitaka kujiachilia huru tu kwamba kila unachowaza wewe ukafikiri kwamba ni sahihi, ukapanua mawazo yako, ukawaza huko, ukawaza hivi, ukafikiri kwamba ni sahihi bila kuweka mipaka, ni hatari, ni hatari. Shetani ataingia hapo, atakuwazisha mpaka vitu ambavyo havipo, na matokeo yake, kwa sababu hakuna mipaka, vitakuja kuvuruga mahusiano.
Kwa sababu kile unachokiwaza ndicho kitakupa msukumo wa kutenda. Kwa hiyo kama mawazo yako hayana mipaka, hujayawekea mipaka, utawaza mpaka vitu ambavyo sivyo. Na ukishawaza vitu ambavyo sivyo, vitakuleta mahali pa kutekeleza mambo ambayo sio, mambo ambayo hayajengi kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima katika mahusiano uhakikishe unakuwa na mipaka katika hali yako ya kuwaza na kufikiri. Lakini kuna watu wako kwenye mahusiano wanataka uhuru wa kuamua mambo usio na mipaka. Yaani yeye akishaamua jambo lake hataki kuulizwa, hataki kuambiwa hivi kwa nini, hataki kuchallenjiwa, kwa sababu anaamini kwamba ana uhuru wa kufanya maamuzi, kwa sababu yeye ni baba, kwa sababu yeye ni mama, kwa hiyo hataki uhuru wake wa kufanya maamuzi uwekewe mipaka. Nataka kuambia unajidanganya. Kama unayapenda mahusiano na unataka yadumu, lazima uhakikishe kwamba maamuzi yako yanakuwa na mipaka. Kama una maamuzi yasiyoweza kuwekewa mipaka, basi unaweza ukafanya hata maamuzi ya hovyo sana. Maamuzi ya hovyo sana. Ndio maana hata kwenye mambo ya utawala au mambo ya kifedha, tunasemaga kunakuwa na mambo ya utawala, tunakuwa na checks and balances. Kwamba wewe unataka kuomba kama mtawala, unataka kutumia fedha, lazima uombe, lazima mtu mwingine akuidhinishie, aangalie kama sheria zimefuatwa, alafu afanye nini? Akutolee hizo pesa. Na ukishatoa lazima kuwe na mamlaka itakayokuchunguza kwamba ulitumia sawa sawa, ili kufanya nini? Kuleta hiyo balance. Vinginevyo tukikuacha hivyo utatumia fedha vibaya, utatumia unavyotaka. Utatumia unavyotaka. Ndio maana maamuzi yako yote lazima yawe na mipaka. Kama yakikosa mipaka, basi ujue hayo mahusiano yameharibika. Najua katika haya mambo ambayo Mungu ameyaleta hapa siku ya leo, yako ambayo yatakuwa yanakugusa. Na kama unaona yanakugusa, basi ujue Mungu katika Roho Mtakatifu amezungumza na wewe. Amua kubadilika ili uweze kuponya hayo mahusiano. Kama unataka kuwa na mahusiano yenye afya, mahusiano yenye tija, mahusiano ambayo yatamletea Mungu heshima, lazima ujitune katika utaratibu wa kimungu. Vinginevyo, ukiwa huru tu katika maeneo yote, huwezi kuwa na mahusiano ambayo yanaweza kumletea Mungu tija na mahusiano ambayo utaweza kuyafurahia. Uhuru wowote lazima uwe na mipaka. Uhuru usiokuwa na mipaka ni fujo. Nataka kukwambia hivi, usilete fujo kwenye ndoa yako. Usilete fujo kwenye mahusiano yako ulionayo. Uhuru ulionao lazima uwe na mipaka. Mipaka ni kwa ajili ya kuleta afya kwenye mahusiano ulionayo. Nataka niombe na wewe, yamkini unapita kwenye nyakati ngumu. Mwenzi wako ulionaye ni mtu ambaye haheshimu mipaka, ni mtu ambaye analazimisha uhuru uliopitiliza usio na mipaka, na huna cha kufanya. Umekuwa ukiumia, umekuwa ukiteseka, lakini nataka nikwambie tu namna hii, Mungu wetu ni Mungu anayeweza yote. Ni Mungu ambaye anaweza kumbadilisha mtu. Ni Mungu ambaye anaweza kumgeuza mtu. Nataka nikuombee siku ya leo, moyo huu ambao umeumizwa kwa sababu ya maisha ambayo mwenzako analazimisha ya kuishi bila kuwa na mipaka, ambayo yameleta maumivu makubwa moyoni mwako. Muamini Mungu. Mungu anaweza yote. Atakuhudumia na ataponya mahusiano yako ili ukae katika hali unayoweza kuifikiria, kuifurahia. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye umempa fursa ya kukutana na klipu hii. Mungu wangu na Baba yangu, ninaachilia sasa nguvu zako, e Bwana mabwana. Yamkini amepita kwenye mahusiano ambayo yamekuwa na maumivu makubwa kwa sababu, e Bwana, yeye mwenyewe amelazimisha kuishi maisha kuwa na uhuru ambao hauna mpaka, au mwenzi wake amelazimisha kuishi maisha ambayo ni huru na yasiyokuwa na mpaka. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba toba kwa ajili yao. Ninaomba, e Bwana, uwasamehe, ufungue fahamu zao ili waweze kujua ya kwamba uhuru walionao E Bwana, unahitaji mipaka ili waweze kufaidiana, waweze kujengana na kuwa na mahusiano yenye kuleta afya, furaha na amani katikati yao. Ninaomba Bwana ufungue fahamu zao na uwaimarishe Bwana, ili waweze kufurahia mahusiano yao. Ondoa kila aina ya uchungu, nguvu za giza, mapepo na majini yanayoleta uharibifu katika maisha yao. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, zile ndoa zilizovunjika kwa sababu ya kulazimisha kuwa na uhuru usio na mipaka, E Bwana, ukazirejeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba na kuwabariki watoto wako. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikutakie baraka za Mungu. Tunaipenda ndoa yako na ndio maana tunakuletea mafundisho haya. Mpaka wakati mwingine tena, nitakapokuletea kipindi kama hiki, ni mimi mtumishi wako Reverend Father Peter Undole wa Potters Church of Tanzania hapa Dar es Salaam. Asante, mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena. Asante sana.